Ex-girlfriend wa Juma Jux Karen Bujulu ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yuko kwenye huba zito bana, unanielewe, na mtu ambaye amepata sasa hivi anasema kwamba anampenda kinomanoma. Miezi michache nyuma, miwili mitatu hivi iliyopita, Karen Bujulu alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba hataki tena kuhusishwa na Juma Jux, lakini pia anachukizwa na watu ambao wanamfuata kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na kumwataki ya kwamba awachane, aweze kumove on kwa Juma Jux, wakati yeye tayari asha move on na washaachana kitambo. Juma Jux aliweza kumsaliti, kwa hivyo yeye anaishi maisha yake. Hata ikitokea ameposti meme yoyote ile ambayo inazungumzia mwanaume fulani ambaye ameachika, hamzungumzii Jux, lakini wabongo wamekuwa wakimwataki kama anamzungumzia Jux, kitu ambacho Karen Bujulu hakupendezwa nacho na wala havutiwi nacho. Sasa siku hii ya leo bana, Karen Bujulu kupitia kurasa wake rasmi wa Instagram ameshare picha mbili ambazo zinaonyesha yupo kwenye huba zito. Ameposti zawadi yake ambayo imepewa na mpenzi wake, zawadi ikiwa ni maua pamoja na pesa. Ukipita pale kwenye Insta story utaona ameposti hayo maua pamoja na pesa na kusindikiza na caption ambayo inaonekana kabisa kwamba yupo kwenye huba zito. Anasema kwamba but when money enters love is sweet, lakini kwamba pesa inapoingia mapenzi yanakuwa matamu sana. Yes, hii caption inaonekana kabisa kwamba Karen Bujulu yupo kwenye huba zito, na hii picha ina maana kabisa kwamba ametoka kupokea zawadi ya pesa pamoja na zawadi ya maua. Kwenye slide inayofuata utaona hapa amejisnap mwenyewe akiwa na maua yake ambayo amempewa na mpenzi wake. You feel me? Kwa hivyo Karen Bujulu sasa hivi yupo kwenye huba zito, na sijajua kwamba huyu mtu ambaye yupo naye sasa hivi kwenye mahusiano ataweza kumweka hadharani au itakuwaje. Huenda bana, na wajua tabia za wadada wa Bongo, anaweza kumweka hadharani watu akamendea wakamchukua, kwa sababu tushaona hayo na tayari yashatokea. Wanafiki wapo wengi bana Bongo. Sasa Karen Bujulu huenda akaogopa kumposti mpenzi wake kwa sababu anaogopa kuibiwa. Nilipitia comment mbili kadhaa hivi mara baada ya hii picha kuenewa sana Instagram, na ikabidi nisome comment mbili tatu hivi nijue pia wananzengo wanasemaje juu ya penzi jipya la Karen Bujulu. Huyu anaitwa Omar, yeye anasema kwamba huyu anasumbuka na penzi la Jux. Huyu anaitwa Frederick anasema pesa ndio zinawafanya wadada wa mjini wengi wajidhalilishe, alafu anakimbilia mahakamani kama P Diddy na kesi za Ventura. Akaweka emoji ya kucheka hapa. Ukiangalia hii caption ya Karen Bujulu, yeye amesema kwamba pesa inapoingia basi mapenzi yanakuwa matamu sana. Sasa huyu ana relate na kauli yake ya Karen Bujulu na akaja kucomment hapa kwamba mapenzi, amini pesa ndio inafanya wadada wa mjini wengi wadhalilishwe kwa sababu wameweka kipaumbele sana pesa na kuweka mapenzi baada ya pesa. Sijui unanielewa, kitu ambacho watampata mtu ambaye atatumia pesa wakawafanyia vitendo vya kiunyanyasaji, alafu mwisho wa siku wakakimbilia mahakamani na kwenda kufungua mashtaka kama P Diddy and stuff like that. Comment ziko nyingi sana, lakini pia na wewe unaweza kutoa comment yako hapa. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili uweze kupata taarifa zaidi hapa Bwigane TV. Langu jina mimi naitwa Billionaire.